Uchaguzi umeisha, twende tukaisimamie serikali itekeleze ilani yetu. Cha pili, sisi wana CCM na viongozi wa CCM tuendelee kukiimarisha chama chetu. Tunakiimarishaje? Cha kwanza, tushiriki vikao vinavyotuhusu kwa ngazi zetu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Jambo la pili, tukaisimamie serikali itekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na jambo la tatu, tuendelee kukijenga Chama cha Mapinduzi kwa mambo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa ofisi za CCM, vitega uchumi. Swala la kujenga ofisi za CCM ni ajenda niliyoanza nayo mara baada ya kuchaguliwa, na mimi nakwambia kiongozi yeyote wa chama ambaye itafika mwakani anakwenda kuomba kura kwa nafasi yake tena hajamaliza ofisi, huyo atakuwa ni adui wangu namba moja.
Msingi wa chama chetu ni vikao, na vikao ndio uimara wa nini wa chama chetu. Kama kuna jambo chama na serikali mnahitaji kushirikiana kutengeneza siasa nzuri za kumsaidia diwani, za kumsaidia mheshimiwa mbunge ndugu yetu Magembe, lakini pia siasa za kumtengenezea mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan vinatakiwa ifanyike wapi? Hapa. Vyenye kushirikiana, mkiacha majungu. Mkiacha nini? Chama chetu si chama cha majungu. Majungu yako Chadema na vyama vingi vingine huko. Huko ndo wanalilia madaraka. Unakuta mtoto wa mjomba na nini. Ndio maana nilimwambia siku moja hapa. Pamoja mimi ni mjomba wangu hapa, siku ya uchaguzi sikuja. Kwa nini? Hatutafuti uongozi wa nyumba ya nyumbani. Acha watu wamchague wenyewe, waone kazi zake. Ndio maana hapa watu mmefurahi kwa sababu mmechagua diwani wa nini? Ni diwani wa kiwango, si ndio? Kwa kweli nawashukuru sana watu wa Ichwankima, na sisi tutaendelea kuwaunga na mkono sana.